Kama ni mtu ambaye unajijua huwezi kuangalia zile movie ambazo zina vifo vingi, basi Final Destination Bloodlines ni movie ambayo hutaki kuangalia. Nimeangalia Final Destination zote, lakini mimi nasema Final Destination Bloodlines ni movie ya Final Destination ambayo ina vifo vingi, vimetokea katika staili ya kusisimua zaidi. Naomba kama ni mtu ambaye hujaelewa kuhusiana na Final Destination Bloodlines unisikilize. Mimi ni mshikaji wako naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Movies in Swahili. Karibu nikwambie kuhusiana na Final Destination Bloodlines. Hii ni movie ambayo inaelezea kipindi hiko miaka hiyo kuna dada anaitwa Iris. Iris ilikuwa ni siku yake ambayo ya uchumba, engagement, ambayo mume wake ama mchumba wake alimchukua na kumpeleka katika tawa moja juu sana, ni sehemu ya juu kama vile tuseme Burj Khalifa, lakini sio Burj Khalifa, sehemu kama ile juu kwa ajili ya kwenda kumchumbia huko. Kulikuwa kuna dance, mziki, nini, vyakula. Wakati ile moment haijaanza akapata vision jinsi gani ambavyo kifo ama vifo vinaenda kutokea na watu wote wanakufa include yeye. Na baada ya kuwa ile vision imeisha, aka anticipate kwamba mbona ilitokea hivi, ilitokea hivi, na alichotokea kukifanya ni kuhakikisha kwamba amewakimbiza watu wote. Kwa hiyo kama vile alienda against na kuzuia vifo visitokee. Baada ya miaka kwenda, wale watu wote ambao walitakiwa kufa katika ile ajali siku ile walikufa, ikiwepo mume wake. Lakini yeye ni mtu ambaye alipona, na baada ya kupona ikabidi atafute sehemu moja akajifungia katika nyumba ambayo alihakikisha kwamba yuko salama. Lakini katika miaka yote hiyo alifanya research nyingi sana kuhusiana na vifo ili asiweze kufariki. Yeye akaenda kukaa sehemu ambayo akajificha kule ili kifo kisimpate. Na baada ya miaka kadhaa kwenda, kizazi ambacho kilipatikana kupitia yeye, wakazaliwa wengine, watoto wake, wajukuu, vitukuu vikazaliwa kupitia ile laini yake yeye, ama kupitia ule ukoo ambao umetokana na yeye. Sasa imeitwa Final Destination Bloodlines kwa sababu hii inahusu vizazi. Kuna dada anaitwa Stephanie. Stephanie akawa anapata ndoto ama ile vision ambayo ilimpata Iris kipindi hiko ni binti, siku yake ya kuchumbiwa, ikawa inamsumbua sana, imemtokea mara kadhaa, ikabidi aende kwa shangazi yake kwenda kuuliza. Akaambiwa, bwana, hatutaki chochote kuhusiana na huyo bibi. Huyo bibi sisi tulimuona kama kichaa na yupo sehemu amejificha na wala hatutaki tena kuingiliana na yeye. Stephanie akalazimisha sana, mwisho siku akaambiwa wapi alipo, akaendesha gari mpaka alipo Iris, kipindi hiko ni mtu mzima. Kufika bibi akamwambia, hiyo wala sio ndoto, ni kitu ambacho mimi kilinitokea kweli, lakini nilialta ama ni mtu ambaye nilikikimbia kifo. Baada ya kukimbia, wale watu wote ambao walitakiwa kufa siku ile walikufa, ila mimi nilijificha hapa ili kifo kisinipate. Amekaa sehemu ambayo amehakikisha kwamba hakuna vile vitu vya hatari hatari, lakini cheki kifo kilivyo kinakutafuta kwa staili yoyote ile. Nimejificha huku lakini bado kansa imenipata. Ni kama vile Stefan hakuweza kumuelewa kwa haraka haraka, akaona kama miujiza, akataka kukimbia. Bibi akamwambia, naomba kabla hujaondoka, ondoka na hiki kitabu, nenda kafanya research. Ikawa haamini. Bibi akajua kwamba lazima nife, akatoka nje makusudi. Alijua kabisa kwamba akitoka nje lazima afariki. Kwa bahati mbaya akafariki pale. Stefan akashuhudia kwa macho yake. Baada ya Stefan kushuhudia, akaamini kitu ambacho Iris alikuwa anamwambia. Ikabidi sasa arudi kwenye familia yake na kuambia kwamba jamani, huyu bibi alitakiwa kufa miaka mingi sana, ila sisi tumezaliwa kwa bahati mbaya kwa sababu yeye alikikimbia kifo, kwa hiyo na sisi lazima tufe. Basi vifo vikaanza moja kwa moja, wakawa wanaangalia umri kwamba wa kwanza kuzaliwa katika wao ni nani, kwamba ataanza huyu, atafuatia huyu. Bahati mbaya kuna mmoja ambaye anaitwa Eric alitakiwa kufa, hakufa kwanza. Eric alikuwa ana baba yake mwingine ambaye hahusiki na ule ukoo, kwa hiyo mama yao ndo akatoa siri kwamba huyu bana baba yake sio huyu, baba yake ni mtu mwingine. Basi akafariki mwingine ambaye anaitwa Julia. Baada ya pale watu kidesign kama vile wakawa serious sasa na yale mambo, ikabidi sasa wamtafute William Bloodworth. William Bloodworth yupo katika movie zote za Final Destination. Sasa William Bloodworth ni mtu ambaye anamfahamu Iris vizuri, kwa sababu hapa sasa ndo ametoa story yake. Bloodworth ni mtu ambaye kipindi ambacho lile tukio la Iris ameliona kipindi kile, JB ama William Bloodworth alikuwepo pale, lakini alikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo Iris alimtoa, kwa hiyo ni kama vile walijuana muda mrefu sana, na yeye alikuwa anasubiri kwamba Iris akifa na yeye atakufa, kwa sababu katika ile cheni siku ile kwenye ile ndoto alitakiwa afe Iris ndo afuatie yeye. Kwa kipindi ambacho Iris amekaa kule ni mzima, Bloodworth na yeye alikuwa anaendelea kuishi, kwa sababu katika ile ndoto tunaangalia alianza nani, alianza nani, alifuatia nani katika ile vision. Kwa hiyo alianza kufa kwanza Iris ndo akafuatia Bloodworth. Kwa hiyo baada ya kuwa Iris tayari ameshakufa, kwa hiyo na yeye alijua kabisa kwamba hana muda mrefu sana. Wao walipoenda kwa Bloodworth walienda kwa nia moja tu, kutaka kujua je, kuna kitu gani ambacho wanaweza wakafanya kwa ajili ya kuvunja ile cheni ya vifo, yani wasiendelee kufa. Jamaa akamwambia zipo njia mbili. Njia ya kwanza ni kumuua mtu ambaye hahusiani kabisa, yani wewe ambaye unafuatia muue mtu ambaye hahusiki, basi utachukua maisha yake.
Lakini pia njia nyingine ni tukuue kilazima alafu tukufufue, labda tukupe labda sumu wakati tunakaribia kufa, tunakupa maziwa tunakuamsha kwa staili hiyo. Sasa kwa bahati mbaya Eric na mwenzake ambaye ndo alikuwa anafuatia katika ile cheni wakataka kucheza na kifo. Pale kwenye kucheza na kifo bahati mbaya zikatokea kifo, unajua kikaanza kumchukua kwanza yule Eric ambaye wala alikuwa husiki kwa sababu baba yake ni mwingine, na wakakikamchukua na yule ambaye alikuwa anafuatia katika ile line. Ni moja kati ya Final Destination ambayo ukiangalia of course ina vifo vingi vikali kulinganisha na Final Destination nyingine. Kitu ambacho unatakiwa kuelewa kuhusiana na Final Destination, Stephanie yeye alikuwa hana vision ya kuona vifo, ila ni mtu ambaye ile ndoto ilikuwa inampitia yeye. Yeye kuona vision kama ambayo alipata Iris mwanzo, yeye aliona ile ile vision ya Iris, na wao kwa sababu ni bloodline walitakiwa kufa katika staili hiyo. Unataka kujua ilikuwaje ama iliishaje mwisho? Chukua time yako kaitafute Final Destination Bloodlines. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz.